Ututoe kwenye hali hii utupeleke kwenye hali nyingine, na ndio walikifanya Mtume. Wanazuoni wasema kwamba Mtume swalla salam alikipenda kuweka kishali namna hii, hivi ndio alikuwa akipenda Mtume swalla salam. Sasa kwenye khutba akigeuza huku akileta namna hii, sasa umeona, ndio ukasikia hubadilisha, sio hubadilisha nguo, itakuwa kazi basi watu waketi wabadilishe nguo. Thumma yuhawilu ridaahu, Mtume swalla salam akibadilisha kile kishali kile upande au ima kitakuwa upande mmoja namna hii, ukibadilisha ukiete upande mwingine, yani kama kupiga fali, Mwenyezi Mungu tutoe kwenye hali tuete kwenye hali nyingine. Na wakati wa kubadilisha imamu hugeuka kibla akaeta dua. Sasa mseme mbona imamu leo hotuba hii nimependa yaeleweke. Bismillah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Ibadallah, matatizo twayajua, lakini suluhisho la haya matatizo yanayosababisha kukosekana mvua, suluhisho ni nini? Suluhisho ni mambo mawili muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu atuambia hakuwa ni mwenye kuadhibu, na wale wanaosoma lugha ya Kiarabu hakuna kilma cha kuweza kukanusha kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kama wamakana. Yani mtu akikwambia wamakana ni maana yake kama Kiswahili kwambia haiwezekani kabisa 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 kabisa. Sasa wewe iongeze ile kabisa mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibu, hawawezi kuadhibu wa anta fihim, na ikiwa suna zako ziko kwao, ikiwa suna za mtume zitakuwa kwetu sisi, hatuwezi kuadhibiwa. Sasa kila mmoja ajiulize, je, sunna za mtume ziko kwetu sisi? Tumeshikamana familia, twarehemeana, twasikitikiana, twasaidiana, twasalimiana? Jawabu kila mmoja analo. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta. Ya pili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum. Mwenyezi Mungu haiwezekani kabisa ikiwa waja kila mja atakuwa akimtaka msamaha kwa kosa alifanyalo. Ni makosa mangapi twafanya na hatujali kuwa ni makosa, hata hatutambui kwamba ni makosa. Na angalia kwenye swala sisi tumewekewa dua ili tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Nitakayo katika hii dua, wama anta a'lamu bihi minni, kwamba wewe ni lazima ujue kuna dhambi wazifanya huzijui, lakini yeye Allah azijua. Tumtake msamaha. Je, ni sote twataka msamaha? Ni sote twaswali? Sasa Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba siwezi, amwambia Mtume, siwezi kuadhibu ikiwa wao watanitaka msamaha. Manake hatuwezi kuishi bila kukosea, lakini dawa ya kosa ni kuomba msamaha. Kwa hiyo suluhisho ya matatizo ni haya mambo mawili: kusimamisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila mmoja wetu, kuziadhimisha, kuzipenda, kuzitangaza. Waislamu tunaona aibu sisi kuonekana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Muislamu aona aibu kusifiwa kwamba huyu mfuasi wa Mtume, huyu mpenzi wa Mtume, huyu apenda sunna za Mtume, pia huona aibu. Subhanallah. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kusimamisha na kuziadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha pili ni kukithirisha istighfar.
Istighfar, kutaka msamaha, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo natija ya mambo mengi sana. Hata safari moja Imam Shafi alikuwa kwenye darasa, akaja bwana mmoja akamwambia, ya Imam, chaka kimezidi kwetu, tufanye jambo gani? Akamwambia, kithirisheni kuleta istighfar. Akaja mtu mwingine akamwambia, ya Imam, nimeoa na miaka mingi sijapata mtoto, nifanye nini? Akamwambia, leta istighfar. Akaja mwingine akamwambia, kila nikitafuta kazi mimi sipati, maisha yamekuwa magumu, nataka mpate kazi, nipate riziki, nifanye nini? Akamwambia, leta istighfari. Akaja mwingine akamwambia, kila tukipanda mimea hakumei chochote, tufanye nini? Akamwambia, leta istighfar. Wale wanafunzi wakashangaa, matatizo tofauti tofauti, suluhisho mmoja. Akamwambia, ya Imam, mbona matatizo yametofautiana lakini jawabu lote ni moja? Akamwambia, alam taqra'u qawla Allah, hamjasoma nyinyi neno la Mwenyezi Mungu alipotoa hikaya ya Nabii Allah Nuh alipowaambia kaumu zake, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, natija yursili samaa alaykum midrara. Mwana shida ya mvua, leteni istighfari, atawaletea midrara, mvua ya kufuza, ya kutiririka saa zote kunyesha. Kisha wayumdidkum bi amwali. Mwataka kazi nyinyi, mwataka pesa, mwataka mali, istighfar, eti istighfar bi amwali wa banina. Huna watoto wewe, kithirisha istighfar. Uzaa pata pata mpaka unene mwenyewe, haya sasa mke wangu, sasa weka speed governor, ngoja tuangalie watu tulionao. Istighfar kwa kuleta watoto, mashallah. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, mutapata maji, mito, mutapata mabustani, mashamba. Manake mashamba yatakuwa yameamirika. Siku hizi pia maembe tumekuwa huetewa sisi kutoka bara, na zamani tulikitoa maembe hapa yakipelekwa Arabuni kwa hali ilokuwa. Kwa hiyo istighfari tushikamane nayo sana sana sana. Nashika istighfari, haya maelezo yameelezwa, lakini wewe leta istighfari kwa ajili upendo na Mwenyezi Mungu. Wajua yule mwenye kuleta tauba apenda, inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kumuomba msamaha, awapenda. Haikutoshi wewe kwamba ukileta istighfari utakuwa kipenzi kwa Mwenyezi Mungu? Haikutoshi hicho? Usipate chochote, usipate pesa, usipate watoto, usipate mali, usipate chochote, pata mapenzi ya Mungu. Kunao zaidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukithirisha istighfar. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ibadallah, swala ya kuomba mvua wanazuoni wote wameikubali kwa sababu imepokewa kwa hadithi tofauti tofauti. Tofauti iliyoko ni kwamba je, uzuri ni kuswaliwa swala mustakila kama tulivyoswali sisi, au ni yetwe dua tu kila siku ya kuomba mvua, au ni kuomba mvua ndani ya swala ya kawaida? Hapo ndipo mahala wanazuoni wametofautiana, lakini jamhuri ya wanazuoni wamekubali hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alokwenda akaswali na watu salatul istisqa, na aliwahi kuomba mvua katika si salatul istisqa. Ilipokuja mbadui mmoja akamwambia, ya Rasulullah, tumeangamia, miji imeangamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza imeangamia kwa nini? Anasema imeangamia kwa chaka, chaka kimeenea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono akaomba mvua, asema hakuteremsha mikono ila yaonekana mawingu tayari yamekusanyika. Yalikuwa yatamani yale mawingu yaombwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema juma la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwenye khutba yule yule akaja akamwambia, Rasulullah, halakatil bilad, miji tena imeangamia. He? Kwa nini? Asema mivua, mi kuja huku mmekuja kwa, yani nimekuja rabi, yani nimekuja kibahati nasibu, lakini ndia hakuna, inqata'ati subul, njia zote zimebebwa na maji, mivua ushuka kweli kweli ya Rasulullah. Sasa duallah, muombe Mwenyezi Mungu atuondoshee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono akasema, Allahumma hawalaina wala alaina, na inyeshe pembeni sasa, basi mijini tosha. Asema hajateremsha mikono, mvua ikastop. Lakini huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa kufuata sunna zake inshallah, na sisi Mwenyezi Mungu atunyesheze. Kwa hiyo ni sunna watu wakiona kumeingia chaka wakusanyike, na uzuri kama ilivyothibiti ni watu watoke kwenda kwenye jangwa waombe mvua. Tena uzuri waje watu wazima na watoto wadogo na wanyama kuliko sisi mabarobaro, kwa sababu kwenye hadithi laula shuyukhu ruka, lao si wale watu wazima ambao tayari wamesha bendi. Hata nakumbuka kuna barobaro mmoja alimuona mzee ameshika bakora yuenda namna hii, akamuuliza umenunua bei gani ono uta? Uta si waujua ule wa kurushia chembe. Akamwambia muombe Mungu akupe umri utaupata bure. Sasa wale wazee Mungu huturahamu kwa ajili yao wao, sisi huwadharau, lakini ujue laula shuyukhu ruka wasibyan rulla, na wale watoto wadogo wanaonyonyeshwa wale, walbahaimu ruta, na hawa mbuzi na kondoo tuwalao hawa wanyama na kina kuku, la sabba alaikum aladhabu sabba, tungemiminiwa adhabu kila siku. Lakini hawa ndio wanaokuwa ni sababu angalau Mungu akaturahamu. Wewe usotaka karibu yako kuwe na mbuzi, hey, mbuzi kelele tu saa zote, hoyo ndio wewe usikitikiwa. Ng'ombe hakulaliki, hoyo kwa sababu yake yeye ndio usikitikiwa. Mtoto mdogo, kumekuwa hakulaliki majiranini, nzijana nyanya saa zote hawa ndio sababu sisi tunaosikitikiwa. Ule mzee alopiswa nyumbani ndio sababu ya sisi kusikitikiwa. Hawa wazee sasa wakanisema ni sunna watukuliwe hawa wazee na watoto wadogo na wanyama waje, hasa Mwenyezi Mungu sisi atusikitikie kwa ajili ya hao, lakini dhurufi saa ingine dhurufi hazikubali. Makawandani siku hizi hakuendeki kwa sababu ya mambo ya siasa yaloingia, tukaona tufanye hapa msikitini, lakini tulikuwa tunataka tufanye vile vile itakiwavyo. Ni sunna watu wafunge siku tatu, wakithirishe istighfari, watoe sadaka kabla ya kwenda kuswali, warudishe dhulma. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataturahamu kwa udhaifu wetu. Mwenyezi Mungu atunyweshezee mivua. Mwenyezi Mungu atunyeshee mivua ya kheri inshallah, iwe ni kheri kwetu sisi, iwe ni kheri kwa wanyama. Na hii ni dua ambayo kwamba iliwahi kusomwa na Bwana Mtume swalla sallam, na Imam Shafi ameisisitiza katika kitabu chake Al-Umm. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir Rahim, maliki yawmiddin, la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta al-ghaniyyu wa nahnu al-fuqara, anzil alayna al-ghayth waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin. Allahumma innaka amartana bidu'aik wa wa'adtana ijabatak, faqad da'awnaka kama amartana faajibna kama wa'adtana. Allahumma in kunna awjabna ijabataka in kunta awjabta ijabataka li ahli ta'atik wa kunna qad qarafna ma khalafna fihi alladhina muhidhu ta'atak famnun alayna bimaghfiratin ma qarafna wa ijabatana fi suqyana wa sa'ati rizqina. Allahumma asqina ghaythan hani'an mari'an mari'an ghadaqan mujallalan 'amman tabaqan sahhan daima. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la ta'khudhna bis-sinin. Allahumma inna bil ibadi Walbiladi walbahaimi walkhalqi min allawai waljahdi walfatki ma la yashku illa ilaik. Allahumma anbit lana zar'a wa adir lana ad-dar'a wasqina min barakati as-sama wa anbit lana min barakati al-ard. Allahumma irfa' 'anna al-jahda wal-ju'a wal-'urya wakshif 'anna min al-bala'i ma la yakshifuhu ghayruk. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil as-samaa 'alayna midrara. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil as-samaa 'alayna midrara. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil as-samaa 'alayna midrara. Allahumma inna khalqun min khalqik, 'abidun min 'abiduk, fuqaraa du'afaa ilayk, akrimna biwasi'i rahmatik washmulna bi'azimi 'afwik, wa anzil 'alayna al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair.